Tumefika hapa tumeomba faili, tumeomba BOQ, tumeomba quotation, hatukuzipata kwa sababu tumeambiwa wenzetu wa TAKUKURU wamechukua wanafanyia kazi kwa sababu pana tuhuma hapa. Na ndio maana mimi nimekuja hapa kwa sababu ya tuhuma hizo hizo. Hatujaja lakini kwa ajili ya kumuonea mtu, lakini naamini pia na wenzetu wa TAKUKURU wanapofuatilia hawafuatilii kwa ajili ya kumuonea mtu, wanafuatilia kwa ajili ya kujiridhisha na kuhakikisha mambo yanakwenda sawa kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekusudia. Lakini pia ndio njia ya kusafishana kwenyewe. Pengine fulani amesingiziwa kwamba amekula sehemu katika fedha za mradi huu, lakini maskini ya Mungu kumbe hakula isipokuwa ni tuhuma. Kwa tuhuma zinapokwenda kwenye vyombo vya dola, vyombo vya dola haviwezi kukaa kimya, lazima vifuatilie. Lakini tuhuma zinapokuja kwenye chama, chama hatuwezi kukaa kimya, lazima tufuatilie, kwa sababu tuamini kufuatilia kwetu ndio hasa ndio tafsiri halisi ya Chama cha Mapinduzi kuisimamia serikali yake. Binafsi, kwa niaba ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, pamoja na mapungufu madogo madogo tuliyoyaona, pamoja na tuhuma zilizopo, lakini naomba niwapongeze sana viongozi wa chama na serikali kwenye wilaya yetu ya Handeni. Lazima tuatie moyo. Hii kazi sio nyepesi. Kazi ni nyepesi unapokuwa huifanyi wewe, lakini ukitaka kujua uhondo wa ngoma uingie ucheze. Najua zipo kamati mbalimbali ambazo zinasimamia mradi huu, naomba niwatie moyo. Taarifa imezungumza hapa, miongoni mwa sababu za kuchelewa mradi huu ni upatikanaji wa mawe katika eneo letu hili. Hakuna mawe, lazima mawe yapatikane mahala mbali. Hiyo ni miongoni mwa sababu, lakini unapoambiwa sababu kama hizo, maana yake lazima uelewe wenzako wamehangaika na kuteseka kwa ajili ya kusimamia miradi hii iende.
Watoto wa eneo hili wameteseka kwa muda mrefu kwenda Msaje Sekondari kutafuta huduma za elimu. Tulipoanzisha ujenzi wa shule hii, kulitokea sintofahamu nyingi ambazo zilipelekea baadhi yetu kulala ndani kwa sababu ya maamuzi ya kuanzisha sekondari kwenye eneo hili. Kupitia magumu hayo ambayo tumeyapitia na changamoto ambazo tumezipitia, lakini Mheshimiwa Rais kupitia vyombo vyake akaona umuhimu wa kuwepo kwa shule mahali hapa, akaleta milioni 584,280,000 na senti 29. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru. Na mimi binafsi kama diwani wa eneo hili niliahidi kwamba pale ambapo shule hii misukosuko itapita na ikaanza kujengwa na watoto wetu tukawasaidia kupunguza umbali, basi nitafanya dua maalum ya kumwombea Mheshimiwa Rais, ikiwemo pamoja na kumtoa sadaka mnyama huyu ng'ombe, kwa sababu Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, amuondolee husuda, amuondolee maadui, lakini Mwenyezi Mungu ampe kila lililo jema ili aendelee kututumikia sisi Tanzania, tukiwemo sisi watu wa kwa Magome, hususani halmashauri ya mji wa Handeni.
Salamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna ya maulana alayka dhakirin. Allahumma ij'alna ya maulana alayka dhakirin wa lina'imaika shakirin wa lina'imaika shakirin wa ala qadaika wa balaika wa qadarika min as-sabirin birahmatika ya arhamar rahimin.